Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdihi wa nastaghfiruh. Nahmaduhu subhana alladhi dallana kayfiyat tawakkul alayhi idh qala fa atba'a sababa. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah القائل سبحانه وتعالى في كتابه المجيد بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: ويسألونك عن ذي القرنين قل سأتلو عليكم منه ذكرا. إنا مكنا له في الأرض وآتيناه من كل شيء سببا فأتبع سببا. وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وعظيمنا محمد عبده ورسوله، صلوات ربي عليك يا حبيبي يا رسول الله وعلى آلك وصحابتك ومن اتبعك بإحسان إلى يوم الدين، آمين يا رب العالمين. وبعد، الإخوة، أوصيكم كما أوصي نفسي بتقوى الله عز وجل، فاتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يقول المولى سبحانه وتعالى في كتابه.
Subhanahu wa Ta'ala. Mazungumzo yetu ya leo yawe namudhaji nabawi litawakkul, mfumo na mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika kumtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa kauli ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kauli zinazomhusu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, taarifa hiyo ikiwa ni ujumbe na maagizo kwetu, zipo taarifa nyingi katika kitabu cha Mwenyezi Mungu. Miongoni mwake yaqulu al-Maula Subhanahu wa Ta'ala, wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin, ewe nabii, ewe mtume, hatukukutuma isipokuwa uwe ni taarifa njema, uwe ni rehma kwa walimwengu wote. Miongoni mwa kauli zake juu ya Mtume Muhammad, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, mnacho kiigizo kizuri kutoka kwa mjumbe wa Mwenyezi Mungu. Miongoni mwa kauli za Mwenyezi Mungu juu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam zinazofanana na hizo zipo nyingi, kama hii aliyosema, ya ayuha nabii, ewe nabii, inna arsalnaka shahidan, hakika sisi tumekutuma wewe uwe shahid, uyajue yote yanayofanywa na watu unaowaongoza. Wa mubashiran, tumekutuma wewe uwe mtu utakayetoa elimu na taarifa muhimu za maisha anazohitaji mwanadamu kuzifanya ili apate mafanikio. Wa nadhiran, tumekutuma wewe uwe mtu utakayetoa tahadhari na miiko ya maisha ambayo mwanadamu akiiepuka atapata maisha mazuri yake binafsi na ya jamii inayomzunguka. Wadaiyan, tumekutuma wewe Mtume Muhammad ili ukawalinganie watu ambao kwa namna moja au nyingine wanaweza kuwa wamepitiwa kwa sababu ya ghafla ya kibinadamu, kwa sababu ya kughuriwa na ulimwengu, kwa sababu ya matatizo ya ulimwengu. Wadaiyan ila Allah, tumekutuma wewe kazi yako uwafuate kwa hekima kubwa, uwaite katika njia ya Mwenyezi Mungu. Daia ila Allah, uwaite kule anakotaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala watu waelekee. Na hutofanya hivyo kwa mapenzi yako, kazi hiyo itakuwa ni kwa idhini na maelekezo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini sio hilo tu, tumekutuma wewe wasirajan, uwe taa itakayotoa nuru, mwelekeo wa watu wa kutizame wewe. Onyesha staili ya maisha inavyotakiwa kuwa, uwe nuru inayotoa mwangaza kwa kila aliye na macho makali, hata macho dhaifu, kwa sababu wataalamu wanasema kila utakapomsifia mtu ana macho makali ya kuona, basi kitu cha kwanza lazima uwepo mwanga kwanza, ndio utapata sifa ya macho yake kuwa makali. Kama hakuna mwanga, wataalamu hao wanasema siku ya kupotea mwanga, vipofu ndio watakuwa viongozi wa msafara. Macho yako hayatasaidia kama hakuna mwanga. Macho yako yatakuwa mazuri kwanza mwanga uwepo. Wasiraja munira, tunakutuma wewe uwe ni taa itakayotoa nuru na mwelekeo, watu wajifundishe kutoka kwako wapi wanaelekea. Darasa letu ya leo kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika kipindi hii Mausimul Maulid, katika hiyo msimu wa kumtaja na kumsifu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kaifa natawakkala ala Allah, ni namna gani tutegemee kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Dhana hii ya kumtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaisimulia Mwenyezi Mungu kumwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Yasalunaka an Dhil Qarnain, wanakuuliza taarifa za Dhil Qarnain, hadithi ya mtu aliyopita muda mrefu akafanya maajabu makubwa, akatoa msaada mkubwa, akasifika sana kwa ukarimu na ubora wake na pengine na taaluma kubwa katika jamii. Qul, sema Mwenyezi Mungu, saatlu alaikum minhu dhikra, nitakusomeeni kwa taarifa atakazonipa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, taarifa zinazohusiana na Dhil Qarnain. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema huyu Dhil Qarnain, inna makanna lahu fil ard, hakika sisi tulimpa uhakika na umakini pale alipoishi, popote alipokuwa katika nchi aliyoishi, tulimpa umakini na uthabiti, tulimpa elimu ya kutosha inayoweza kusaidia kupata ufumbuzi walilohitajika. Wa ataina lahu min kulli shay'in wa atainahu min kulli shay'in sababa, na tukampa ujuzi na ufumbuzi wa kila jambo kupata msingi na sababu ya kuliendea na kulifikia jambo hilo, na yeye hakuwa na ajizi. Faatbaa sababa, akazingatia na akazifuata sababu na maelekezo aliyopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kama nilivyoeleza mwanzoni, taa na nuru ya kutuongoza kama Waislamu katika maisha magumu ulionayo, katika mafanikio unayoyataka, katika matatizo yaliyokukumba, Allah Subhanahu wa Ta'ala anataka jifundishe kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu yake yeye ni nuran, kwako ni nuru, wa sirajan munira, ni taa inayotoa nuru, itakupa mwelekeo. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amekuwa mwalimu wa kuonyesha kama unataka kumtegemea Mwenyezi Mungu nini unachotakiwa kukifanya. Na Qur'ani ikatuonyesha msingi wa kumtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala bila ya kujali unacho au huna. Akaleta hadithi ya Dhul Qarnain na jamii waliokutana nayo, walikumbwa na matatizo mengi, wakaomba msaada kutoka kwake. Nini alikuwa na sifa gani Dhul Qarnain? Ndipo Mwenyezi Mungu aliposema saatlu alaikum minhu dhikra, nitakuleteeni taarifa zake zinazohusiana na Dhul Qarnain ilivyo. Inna makanna lahu fil ardh, sisi tulimweka katika ardhi, tulimweka katika kama ulivyowekwa wewe. Wa atainahu min kulli shay'in sababa, na tukampa misingi ya kuliendea jambo lolote, na yeye faatba sababa, akazingatia misingi na maelekezo hayo aliyeleta Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akafanya mambo makubwa kabisa. Kinyume chake, usipofata misingi aliyoelekeza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, haitojali kuwa wewe ni nani. Kanuni itakuhukumu. Ukifanya mambo kwa makosa, kanuni itahukumu. Ukifanya mambo kwa usahihi, kanuni itahukumu jambo lako. Ndilo somo tulilolipata katika kazi aliyofanya Dhul Qarnain. Kwa hivyo Dhul Qarnain alimtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hakumtegemea Mwenyezi Mungu ala wajhi tawakkul, ila tawakkala ala Allah ala wajhi tawakkul. Alimtegemea Mwenyezi Mungu katika msingi wa kweli wa kumtegemea Mwenyezi Mungu, sio katika msingi wa kumtegea Mwenyezi Mungu, kwa sababu kuna kumtegea Mungu na kuna kumtegemea Mungu. Kumtegea Mungu ni kuacha sababu zinazohitajika za msingi, kisha ukainua mikono juu unamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hebu tosheka na hadithi hii ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dhakara rajul yutilu safar ash'ath aghbar yamuddu yadayhi ila as-samai ya rabb ya rabb ya rabb wa mat'amuhu haramun wa mashrabuhu haramun wa ghudhiya bil haram fa anna yustajabu lahu. Fa awwal hadith Anachokula siku zote ni haramu. Wa ghudhiya bil haram, amekuzwa na kuleleka katika haramu. Fa anna yustajabu la, vipi atajibiwa? Mwanzo wa hadithi hii inasema inna Allaha tayyibun wala yaqbalu illa tayyib, Mwenyezi Mungu ni mzuri na hakubali isipokuwa jambo zuri. Kwa hivyo huyu kutozingatia sababu za msingi zinazotakiwa kufanya, ukanyanyua mikono juu unamuomba Mwenyezi Mungu ya Rabbun ya Rabbun, na hali huna jambo lolote la sababu ya msingi ulilolifanya kwa jitihada yako kwa hicho unachokitaka, fakaifa yustajabu laka, itajibiwa vipi dua yako kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Hapa ndipo Qur'ani inaposema fa atba'a sababa, zingatia sababu, zingatia sababu, jitume na ujihangaishe. Lakini haya tuyaangalie kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Miaka 13 ya utume, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akiwa katika mji wa Maka alifanya kazi katika mazingira duni na dhaifu sana. Na mwaka huu wa 13 ilani za kimji na mamlaka zilizokuwepo zilipitisha notisi ya kiserikali inayotaka kukamatwa kwa mtume, kuuawa, kufungwa jela au kufukuzwa nje ya nchi asilete kadhia. Hadithi hii inasimuliwa na Qur'ani kwa ibara nyepesi sana, wa idh yamkuru bika alladhina kafaru liyuthbituka au yukhrijuka au yaktuluka wa yamkurun wa yamkuru Allah wallahu khairul makirin. Katika aya hii ndipo panapozalika wazo hili na taarifa hii kwamba mamlaka zilizokuwepo zilipiga marufuku na kutoa ilani ya kukamatwa mtume, kuuawa na kufanyiwa jambo lolote linalohitajika kufanywa kwa mapenzi yao, ili mradi kumziwia asifanye kazi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wayamkurun, na waliyafanya yote hayo kama njama. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kabla ya kujali Dhulqarnaini alisema nini, tunasema fa atba'a sababa. Mtume Muhammad akazingatia, akaweka sababu za kutaka nusra ya jambo la namna hiyo. Alipoona maisha magumu ya Maka ya kazi, alifikiria mahali pa kwenda kufanya kazi kwa urahisi. Mwaka wa 10 alijaribu kama mwanadamu kwenda eneo linaloitwa Taif, anaweza kukutana na watu wapya akawapa taarifa za Mwenyezi Mungu bila ya matatizo. Bahati mbaya alipambana na ugumu, alipambana na matatizo. Miongoni mwa kauli za al-muarrikhin yaqul fa arsalu bihi sufahau wal abida fasabbuhu bi alsinatin badhiya wa ramawhu bil hijarati hatta khudibat bid-dima'i a'dahu. Miongoni mwa waelezaji wa kitarehe wanasema alipokwenda Taif alikutana na hali ngumu sana. Alitumiwa wahuni na wafanyakazi wa ndani wakamtukana matusi ya udhalili, wakampiga mawe kwa kiwango kikubwa, akaroa damu kama aliyeroana na mvua. Mwandishi wa kitabu cha Nubuwatul Anbiya anasema alipigwa mpaka akazimia. Alimwambia Mwenyezi Mungu maneno haya, Allahumma inni ashku fi quwwati, Mwenyezi Mungu ninakushtakia udhaifu wa nguvu zangu, wa qillata hilati, na uchache wa mbinu ya kazi, wa hawana ala nnas, na unyonge wangu kwa watu, ila man takiluni ya Rabb, nani nimtegemee zaidi yako ewe Mola wangu. Haya yalikuwa ni maneno ya Mtume Muhammad, yalikuwa mengi katika jambo hili la kutafuta kituo kizuri cha kufanya kazi. Baada ya kukwama mwaka wa 10 Taif, bado Mtume hakuishi hapo, bali aliandaa mazingira mengine mapya yanayomwezesha kutekeleza agizo la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutengeneza sababu za msingi zinazotakiwa. Alipopata ruhusa ya Mwenyezi Mungu ya kuhama kutoka Maka kuhamia Madina, aliandaa kamati maalum itakayosaidia kufanikisha zoezi hilo. Alitafuta wasiri wa kupanga naye jambo lake, alitafuta wataalamu wa usafiri watakaowavusha safari kwa urahisi, alitafuta nyenzo za usafiri nzuri zitakazowezesha safari yao iwe nyepesi. Aliandaa masurufu ya chakula ambayo hata akiwa njiani hatopata tabu.
Aliandaa huku anakokwenda asije akajikuta anayo tatizo kubwa gumu kama lililomkuta Taif katika mwaka wa 10. Haya yote aliyafanya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tena kwa siri na ukamilifu mkubwa. Lingekuwa ni darasa la hijra, tungesoma kwa upana jambo hilo. Allah subhanahu wa ta'ala alitaka kuonyesha namna gani ukikamilisha sababu unayo nafasi jambo sasa kumwachia Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Pamoja na Mtume Muhammad kujificha, pamoja na kujiandaa vizuri mahali alipolala akamweka Ali bin Abi Talib akae, pamoja na kutoka kwa siri akajifunga, akajizuia, akajificha katika ghari la Thawr kwa muda wa siku 3 akiangalia wapi pa kutoka. Bado pale alipojificha na rafiki yake, maadui wanaomtafuta walifika mpaka pale. Rafiki yake akamwambia, lau raa ahaduhum ala qadamaihi la raana, hawa wanaotutafuta mtume hao hapo, ikiwa mmoja ataangalia kwenye nyayo zake tu, sio anatuangalia sisi, aangalie nyayo zake atatuona. Mtume Muhammad anamwambia, fama balu lithnain, una tatizo gani la wawili wa aina yetu? Allahu thalithuhuma, watatu anakuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hadithi hii ni ndefu, lakini Mwenyezi Mungu anafupisha darasa hili kwa kusema waja'alna min baini aydihim saddan wa min khalfihim saddan faaghshaynahum fahum la yubsirun. Pamoja na kuwa wapo macho wazima kwa azma na kusudio lile lile, Mwenyezi Mungu akaweka kizuizi mbele ya macho yao, nyuma yao na pembezoni mwao, pamoja na kuwa wako macho, faaghshaynahum, akawazuia, fahum la yubsirun, hawakumuona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Haya yametokea baada ya mtume kuwa amekamilisha sababu za msingi. Nikupe mfano mdogo wa jambo hadhiri la sasa. Tunayo matatizo katika mji wetu wa Dar es Salaam, hasa wafanyabiashara wadogo wadogo wamevunjiwa mabanda yao na kuendea maeneo mbalimbali. Hivi hamna maelekezo ya kitabu cha Mwenyezi Mungu juu ya tatizo la namna hiyo? Someni kupitia mafunzo ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kaifa natawakkala ala Allah, vipi tunamtegemea Mwenyezi Mungu katika lile jambo ambalo zito lililokukuta. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala linabi sallallahu alaihi wasallam, ya ayuha nabii inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhiran wa daiyan ila Allah biidhnihi wa sirajan munira. Barakallahu li wa lakum bil Qur'an al-azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi min ayati wa dhikri hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisairil muslimin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Qul huwallahu. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastahdihi wa na'udhu bihi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlilhu fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna sayyidana wa habibana wa 'azimana Muhammad abduhu wa rasuluhu. Salawatu rabbi alayka ya habibi ya Rasul Allah wa ala alika wa sahabatika wa man ittaba'aka bi ihsani ila yawmiddin. Amin ya rabbil alamin. Wa ba'd. Al-ikhwa, yaqulu al-Mawla subhanahu wa ta'ala fi kitabihi al-majid, ya ayuha an-nabiy inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhiran wa da'iyan ila Allah bi'idhnihi wa sirajan munira. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim wa ballagha rasuluhu an-nabiyul karim wa nahnu ala dhalika min ash-shahidin wa shakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Ndugu zangu Waislamu, Allah subhanahu wa ta'ala katika statement fupi hii anasema taarifa hii ni ya kwetu kimsingi, akimwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ewe nabii, hakika sisi tumekutuma wewe kuwa shahidi. Kuwa shahidi kifalsafa, huwezi kuwa shahidi wa jambo usilolijua. Tunakutuma wewe uwe na wanajamii, ujue kimsingi yanayowasibu na uweze kutoa ufumbuzi wanaoyasibu kwa kuwa unayafahamu. Inna arsalnaka shahidan wa mubashiran, toa taarifa za muhimu zinazohitajika kwa wanajamii, kile wanachokihitaji.
Waonye na uwatahadharishe wa mambo ambayo wakiyafanya yataharibu mustakbali wao na hawatakwenda vizuri. Lakini pia wadaiya ila Allah, walinganie waelekee, wafanye uchaguzi wa mapendekezo wanachokifanya yawe ni yale ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ufanye hivyo biidhnihi, kwa idhni ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini wewe uwe sirajan munira, onyesha kwa mfano mfumo wa maisha unavyotakiwa kuwa. Ndugu zangu, tunapopata matatizo, tuliwahi kuongea katika Ijumaa moja, kwa bahati mbaya sisi tunakuwa Waislamu kwa baadhi ya nyakati na tunakuwa si Waislamu kwa baadhi ya nyakati. Tunakuwa Waislamu kwa baadhi ya mambo, hatui Waislamu kwa baadhi ya mambo. Allah Subhanahu wa Ta'ala anakemea sana jambo hilo, sio tu kwa kuhofia kupata dhambi na adhabu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini kiukweli kisichofundishwa na Mwenyezi Mungu na Mtume, hata ukikifanya hakiwezi kukupa matokeo mazuri yanayotakiwa, hakiwezi kukupa matokeo mazuri yanayotakiwa. Ibara iliyopita katika hotuba hii hapa tuliwahi kuzungumza watu wenye matatizo ya maradhi kisha wakapona maradhi yao kwa njia za haramu, wasije wakaamini hichi walichokifanya kiko sawasawa. Shaitani siku zote haja yake upotee, umkufuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa yeye kweli ndiye aliyekupa tatizo, akikuona umekufuru anaweza akakuacha katika tatizo lako. Kipimo chako utaona umepona, kumbe umeharibikiwa, maana umepotea wakati huo. Maelekezo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kutafuta kila ufumbuzi kutokana na maelekezo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala na mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio maana tukatoa hadithi hii ya hijra ya Mtume Muhammad na namna ilivyokuwa, lakini hadithi za namna hii zipo nyingi. Sahibu Nun alipoona kazi ya kutangaza utume katika eneo alilopewa ni ngumu, aliamua ahame, akapanda boti ili aende mji wa pili. Kati kati ya bahari matatizo ya chombo yakatokea. Wataalamu, utajua wewe ni wataalamu wa aina namna gani, wakathibiti kuona tatizo ni huyu. Walitumia njia gani hatujui, lakini wasema tatizo ni huyu. Sasa tufanyeje? Hakuna huruma, mtupeni kwenye maji. Akatupwa katika maji. Alipozama alipoingia katika maji akakutana na samaki mkubwa akammeza. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema lau hakumsabihi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala angekaa katika tumbo la samaki yule ila yaumil qiyama, mpaka siku ya kiyama. Lakini ilikuwaje? Alisema maneno machache sana baada ya kuwa kakamilisha sababu zinazotakiwa, baada ya kuona sasa sina njia na mwelekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hichi ni kipimo, unaweza ukafanya sababu zikakataa. Baada ya sababu kukataa na wewe umezikamilisha hilo jambo, sasa unamkabidhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alisema maneno machache sana, la ilaha illa anta subhanak inni kuntu minadh-dhalimin. Neno hilo lilitosha kutoa amri kwa samaki, lilitosha kutoa amri kwa bahari, kwa sababu samaki anayeweza kummeza mtu hawezi kukaa ufukweni, maji ni mafupi sana, hawezi kukaa mahali hapo. Kwa hivyo samaki huyu alipewa amri mpeleke pwani, naye akaelekea. Bahari ikapewa amri kujaza ujazo wa maji pwani utakaomwezesha samaki huyu kufika pale na kumtapika na kumwacha pale. Na maji yakaamriwa kumrudisha samaki huyu, maana yake baada ya kumtapika pwani na yeye akabaki hai kwa pwani, huyu samaki asingeweza kurudi kwenye maji, kwa sababu umbile la samaki huyu asingeongelea maji mafupi. Bahari ikapewa kazi ya kumrudisha samaki ule katikati ya maji ili aendelee na maisha yake. Kwa neno dogo tu, la ilaha illa anta subhanak inni kuntu minadh-dhalimin. Huyu amemtegemea Mwenyezi Mungu kwa kweli, lakini kabla ya kufanya chochote faatba sababa. Ala wasallu ala nabiyikum alladhi qala Allah tabaraka wa taala fi haqqihi inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu المجيد. وارض اللهم عن أصحاب رسولك أجمعين وعنا معهم يا أرحم الراحمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والكافرين ودمر أعداءك وأعداء الدين واختم لنا بخير منك يا أرحم الراحمين. اللهم ربنا لا تجعل الدنيا أكبر همنا ولا مبلغ علمنا، ولا تسلط علينا بذنوبنا من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. آمين يا رب العالمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمركم بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن